Nawakaribisha wote katika jina la Yesu. Jina najulikana kama Pastor Somiloy, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibu tena kwa ibada hii ambayo inakujia kila siku ya Ijumaa saa 1 jioni katika mtandao, na nashukuru kwa sababu ya kuwa na mimi wakati kama huu. It is my prayer that I've been of blessing to you. It is my prayer the Lord is speaking to you through me, and for that reason I glorify the Most High God. Wiki jana tulikuwa na mafundisho ambayo yalilenga sana kwa nini maisha yetu yako jinsi yalivyo. Why are we this way? Kwa hivyo kuna mambo ambayo watu wengi wamenitumia jumbe kupitia namba yangu ya simu ya kwamba kuna mambo wamekuja kujua ya kwamba kuna vitu ambavyo katika maisha yao havikwendi vizuri, si kwa sababu hawataki, ni kwa sababu wamekuja kujua kuna misingi iliwekwa hizo enzi na inawasumbua leo hii. Na kwa hivyo leo tunazidi na hiyo topic, why are we this way? Lakini kwa leo nataka tujue waliponena hayo maneno, waliposema, walipoweka hiyo misingi, ilifanya nini katika maisha yetu? Na kwa sababu mambo mengi yalisemwa wakati hatukuwepo, mambo misingi mingi iliwekwa wakati sisi hatukuwepo, kwani ilifanya nini ili sisi tukue affected today? Kwa sababu hiyo nataka tuelewe, ikiwa kuna mtu ambaye atamani kwenda next level, ametamani kuingia katika realm ya utajiri, katika realm ya kuolewa, katika realm ya kuwa family man, lakini bado haijafanyika, ina maana kuwa kuna mlango umefungika katika maisha yake. Nazungumza kuhusu milango kwa sasa. Kuna mlango ambao ulifungwa na pasipo wewe kujua jinsi ya kufungua, wewe pasipo kupata ufunguo wa kufungua huo mlango, utaishi pale pasipo kwenda next level, kwa sababu huo mlango umefungwa. Kwa hivyo misingi ilipowekwa ilifunga milango. Dhabihu zilipotolewa katika madhabahu ya kishetani, katika madhabahu ya waganga na wachawi, kuna milango ilifunga katika maisha yetu. Kwa taarifa yako nikueleze, unaposikia mtu akizungumza kuhusu mlango, it is not just a physical door. Whatever you see in the physical, it is also in the spirit. Kwa hivyo, a door is an authorized system of access. Mlango ni njia ambayo inakufanikisha wewe kuingia mahali ama kutoingia mahali. Kwa hivyo, mlango unafanya kazi mbili, kufungulia wewe uweze kuingia ama kufunga wewe usiweze kuingia. Kwa hivyo, maisha yako yanakosa kwenda next level kwa sababu gani? Kuna mlango uliwekwa mahali na huo mlango umefungwa, na huo mlango pasipo wewe kuufungua hauwezi ingia in that level you desire. Jina la Bwana lipewe sifa. Life is in levels. Kuna wakati ulikuwa kijana, lakini wakati ulifika ukafika katika mlango ambao unakunemesha kwenda next level ya kuwa mama ama baba. Kwa hivyo ulifika kiwango cha kuolewa, na kwa sababu ulikuwa na ufunguo ukafungua ule mlango na ukaingia. Kwa hivyo leo hii wewe ni baba fulani, wewe ni mama fulani, kwa sababu ulikuwa na funguo. Kuna wengi ambao wamefika miaka 40 na kwa sababu hawana funguo za kufungua ule mlango, bado they are very single. Aha, the door. Nataka tuende katika neno la Mungu ili tupate ufunuo vizuri. Neno linasema katika 1 Corinthians chapter 16 and verse number 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Neno linasema, na Paulo anasema vizuri sana, for a great door and an effectual one has opened before me. A great door and an effectual one. What does this one mean? There is a door that would open in your life and you access and you can do great things because that door has opened. But if that door is closed, you cannot access, you cannot do wonders, you cannot move to the next level. Why? Because the door is shut. Walipoweka misingi, walipozungumza maneno, waliposema hayo mambo ya kitambo, ilifunga milango katika maisha yako. And those are not physical doors, those are spiritual doors. This is a spiritual matter. Hallelujah. I want us to go somewhere. In the book of Luke, chapter number 11, verse number 6 and verse number 7. In the book of Luke 11, 6 and verse 7. The Bible says, for a friend of mine has come from a distance, and I have nothing to put before this man. So kindly wake up and give me 3 loaves of bread. Kuna mtu ambaye alitembelewa na mgeni usiku, Na kwa sababu yeye hakuwa na chakula cha kumpatia, akakwenda kwa rafiki yake ambaye ako na duka karibu, akamwambia usiku wa manane, tafadhali amka uniagize mikate mitatu, kwa sababu ninaye rafiki ambaye amenitembelea na sina kitu cha kumpokeza kama chakula. Neno linasema katika mstari wa 7, aliyekuwa humo ndani mwa nyumba akajibu akasema, usinitaabishe, usinisumbue, don't disturb me, for the door is shut. Kwa hivyo aliye ndani ya nyumba anajibu anasema, usinitaabishe, si kwa sababu mikate haipo, ni kwa sababu mlango umefungwa. Kuna jambo nataka ufahamu. Kisingizio kikuu katika mstari wa 7 ni kuwa ninashindwa kutoka nje nikupee mikate kwa sababu mlango umefungwa. Kile unachohitaji kipo, lakini mlango haumefungwa. Hallelujah. Kwa hiyo wewe umedesire kwenda next level as in terms of riches. It is good to desire. The riches are there, but the door is shut. Walipoweka misingi ilifunga mlango. Na kwa sababu hiyo, hata kama umetamani, hauwezi kufika kwa sababu mlango umefungwa. Hallelujah. Huyu aliye ndani ya nyumba akasema, usinitaabishe kwa sababu mlango umefungwa. Mimi na watoto wangu tumo chumbani tayari tumelala. Kwa hivyo neno linasema, lakini kwa sababu yeye ni rafiki yake ataamka. Na atakapoamka hata hawezi kumpea mkate peke yake, atampatia kila kitu anachohitaji. Ina maana gani? Mlango unapofunguliwa katika maisha yako, kile ambacho unahitaji utakipokea, na si hicho peke yake, utapokea hata zaidi. Haleluya. Wewe hujaolewa, mlango wa kuolewa ukifunguka, ukipata ufunguo wa kufungua huo mlango uolewe, haupati mume peke yake, lakini pia baadaye unapata pia watoto. Haleluya. Kwa hivyo kuna wengi wetu tunateseka, si kwa sababu zile vitu tunahitaji havipo, vipo, lakini milango ambayo inatupatia access kwa hizo vitu imefungwa. Milango ambayo inatupokeza rasilimali ambazo tunahitaji ili tukae vizuri, huo mlango umefungwa na funguo hatuna. Kwa mfano niseme, ikiwa baba yako mzazi zile pesa alishika na mikono yake nyingi sana ilikuwa 100,100, na alishindwa kupata ufunguo afungue kiwango cha 200,000. Wewe kama mtoto wake ukija ukose ufunguo, utarudia hicho kiwango. Hawezi kupita mpaka wakati utapata ufunuo, ujue ufunguo wa kufungua level ya 200,000 kwenda mbele. Kwa sababu ikiwa baba yenu alifika kiwango akastagnate, nyinyi mnaokuja mkiwa nyuma yake mtasimamia nyuma yake, kwa sababu yeye alishindwa kuendelea. Ndio maana unakuta kuna familia ambazo watoto walisoma na karibu kila mtoto kwa hiyo familia ni lawyer. Karibu kila mmoja kwa hiyo familia ni mwalimu, kwa sababu baba yao, shosho yao alifungua huo mlango na akauweka wazi. Kwa hiyo kila mmoja katika hiyo familia ang'ang'ani, kila kitu ambacho anahitaji kuwa daktari ako nacho kwa familia. Unakuta paka kuna familia ya madaktari, kuna familia ya walimu. Ni kwa sababu huo mlango hata si kufunguliwa peke yake, walifungua wazi. Kwa hivyo kila mmoja wa hiyo familia anaweza kuaccess pasipo kung'ang'ana. Lakini kuna wengine lazima mtafute funguo, sababu baba zetu kuna mahali walishindwa, kuna mahali walifika wakakwama. Lazima sisi tuje na master key tufungue hii milango tukwende next level. Hallelujah. I am saying something. If you are in a room, for instance, tuseme uko table room na unataka kwenda bedroom, unafanya namna gani? You start walking. You start walking. Utakuta mlango. Huo mlango unamaanisha vitu viwili. Kitu cha kwanza, tumefika mwisho wa table room na tumefika mwanzo wa bedroom. Hallelujah. So kila mlango unaashiria mwisho wa kitu kimoja na mwanzo wa kitu kingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Ina maana gani? Ikiwa bado unatembea na bado hujakutana na mlango wowote, keep on walking. Kuna mlango ulioko mbele. Ukikutana na huo mlango sasa, utatafuta ufunguo wa kuufungua.
Kwa sababu pasipo kufungua huo mlango hauwezi kwenda next level. Ume desire ndio, you have the desire, you have the feeling, you have the conviction that I should not be this way, I should be to the next level. But there is a door that is shut. Until you get the formula to open it, the foundation will still affect you even to date. Hallelujah. A door is an authorized system of access. Uko bedroom na umesikia sasa nataka kutoka nje. You don't jump through the window. There is a door. You wake up and walk to a door. Hey, the door is signifying the end of the bedroom and the beginning of the table room. Hallelujah. You access a room that is called the table room. Then from the table room, you continue walking. You get another exit door. That door means what? This is the last point of the table room and the beginning of uko nje. Hallelujah. Oi. Uko kwenye table room na unahisi ya kwamba umebanwa na haja. Kwa hivyo unataka kwenda kujipumzisha, unataka kwenda chooni. Ikiwa hauna funguo za kwenda chooni, utarukaruka na kurukaruka na kufanya mambo mengi, kwa sababu uko katika chumba kimoja, lakini lile ambalo unahitaji kulifanya haliwezi kufanywa in the room you are. Hallelujah. Kwa hivyo kuna watu wameingia viwango na hivyo viwango haviwatoshi kwa sasa. They desire to go to the next level, but because the door is shut, they cannot access there. They have the desire, they have a feeling we need to go to the next level, but as long as the door is shut, it will still control your movement. Kwa hivyo madhabahu ya kitambo ilipowekwa iliziba, iliweka mlango umefungwa mbele yako. Madhabahu ilipowekwa hiyo miaka ya kitambo ilifunga milango. Hallelujah. In the book of Judges chapter 16 and verse number 3. Judges 16 and verse number 3. Neno la Mungu linasema mtu aliyejulikana kwa jina Samson alikwenda kulala kwa binti fulani katika maeneo ya maadui walikuwa wanamtafuta, wakajua hatutamsumbua akiwa kwa chumba cha dada yetu. Kwa hivyo tutafunga malango ili atakapokuwa anatoka, sababu hataweza kwenda, tutamshika na tumalize. Walijua siri moja tu ya kumaliza mtu ni kufunga milango. Lakini neno la Mungu linasema Samson alilala mpaka usiku wa manane akaamka. Alipotoka akakuta geti limefungwa. Neno linasema and the doors of the gates were closed. Samson akajua huu si wakati wa kwenda kutafuta funguo. Akajua hii si season ya kwenda kutafuta master key. Neno linasema alishika malango, alishika vikingi vya gate, akaing'oa, akaiweka kwa mabega yake, akakwenda na hiyo gate takriban maili 10 kutoka mahali kulikuwa kumefungwa. Kwa hivyo kuna gates, kuna milango katika maisha yako hauhitaji kufungua. Kuna milango unahitaji kuvunja kabisa. Kuna milango hauhitaji funguo, unahitaji kuvunja na kuung'oa. Kwa sababu ikiwa huo mlango umekusumbua, utasumbua watoto wako mara zaidi ya 10. Kwa hivyo utakapoung'oa na kuung'oa na kuung'oa kabisa, watoto wako na wale watakao kuwa nyuma yako, huo mlango hautawahi watatiza katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna milango ninapozidi kukufundisha hautaifungua tu, mingine utang'oa. Hallelujah. I am speaking about the spiritual doors. Hallelujah. Samson akabeba hiyo gate na akakwenda nayo mbali. Walipokuja asubuhi wakashindwa gate letu lilikwenda wapi? Kwa sababu alibeba gate ikiwa na padlock, ikiwa na kila kitu, akakwenda kuitupa mbali. Jina la Bwana lipewe sifa. The reason why your today looks like yesterday, it is because there is a door that closes yesterday and opens today, and yours did not open. So you may be physically in 2020, but in the spiritual realm, you are still in 2000. So how do you expect to receive the blessings in 2020 and yet in the spirit you're in 2000? In the book of Matthew, chapter number 6 and verse number 11, when Jesus was teaching his disciples on how to pray, the Bible says in verse number 11, that verse says, give us this day our daily bread. Oh, give us this day our daily bread. So there is a bread that is supposed to be a provision today. So if you are living in yesterday, you cannot access a bread that is supposed to be a provision for today.
If you are still living in 2015, if you are still living in 2015 in the spirit, you cannot receive what you are supposed to receive in 2020, because in the real sense, you are not in 2020. Let me just give an allusion. If today somebody gives birth to a baby, and this baby has got a problem, this baby is not growing normally, and in a scenario where a baby is 30 years old, but this baby who is 30 years old cannot walk, cannot eat by himself or herself. He has to be changed the diapers. You cannot deny this kid is 30 years, because this kid has been in existence for the last 30 years. But when it comes to the character of how he is behaving, how he is doing things, he's just like 1 year old. I am saying something. You may be 40 years physically in your ID, as in terms of the physical age. But when it comes to be in the spirit, you are just 15 years. So you cannot receive what a 40-year-old person is supposed to receive. Why? Because when a door that was supposed to usher you into the 16th year did not open, you are still stagnating in the year 15. So even if you are old enough to be a social, you are still a kid, an infant in the spirit. That's why you go before the Lord and you ask something that you're supposed to receive in 2020. But in the spirit, you're still in 2010. You're 10 years down the line. Between today and tomorrow, there is a door. If that door does not open for you, you will still remain today. Even if the day has gone by, even if you're on Saturday, in the spirit you're still on Friday, because your door did not open. In the book of Genesis chapter 19 and verse number 8 to verse number 12. Genesis 19 verse 8 and verse number 12. There is a time wakati malaika walikwenda kwake Lutu. Neno linasema wale watu wa Sodom na Gomora wakaja kwake Lutu wakamwambia, tunataka hawa wanaume wawili wameingia kwa nyumba yako. Lutu akamwambia, tafadhali, for the sake of my own integrity, ninaomba niwabadilishie, niwapatie wasichana wangu wawili, muachane na hawa wanaume. Neno linasema wakamwambia, tunahitaji hawa wanaume, hatuhitaji wasichana wako. Wakati wale watu waling'ang'ana sana kuingia kule kwa ile nyumba, neno linasema malaika walivuta Lutu ndani, wakapiga wale watu na upofu, na kisha wakafunga mlango. Neno linasema wakubwa kwa wadogo, they went around the house of Lot, wakitafuta mlango wakiukosa, kwa sababu mlango ulifungwa. So kuna wakati unafika kiwango ambacho unapaswa kupokezwa vitu ukae vizuri, lakini kwa sababu huo mlango umefungwa, uko hapo tu, uko hapo tu, vitu viko next level, but you cannot access them. Walipoweka misingi, hiyo misingi ilifunga milango, na kwa hivyo unahitaji funguo sasa. Hallelujah. Unahitaji funguo ili uweze kufungua milango, na utakapojua ufunguo utafungua uingie, na watoto wako uwapokeze funguo. Watakapofika kwa ule mlango hautawasumbua, kwa sababu wataufungua kwa urahisi, because they have the key. Hallelujah. Na ikiwa kuna milango ambayo iliwekwa na imewazuilia, kuna milango mingine haihitaji kufunguliwa, inahitaji kubomolewa. You have to march on and dismantle them, ili watoto wako watakapofikia kwa ile milango wanapita with a lot of ease, with a lot of peace, kwa sababu ule mlango ulibomolewa na ukaondolewa. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. I am now going to the level of keys. Hizi funguo za kufungua hii milango ambayo ilifungwa ni funguo zipi? Hizi funguo ni funguo gani? Which are these keys that we need? And let me tell you, the point that you have a key that opens your table room, and that key looks alike with the one that you open your store, those are two different keys. If you miss one, you cannot access that room. Why? There is what we call the lock and key hypothesis. Even if the keys look alike, they cannot open one another. For that reason, if you have a key, hey, a key that can access your dining, a key that can access your kitchen, you cannot use the same key to open your bedroom. You need another key for that room. Hallelujah.
Oh, there are those people who have realized that they have some keys, they can open some places comfortably and easily. But there is a place you cannot open because you lack that kind of a key. Oh, may Jehovah God bless you so much. Next week, Friday, I'll be giving you now the exact keys. I'll be training you on how to know which are these keys and how are they used to open. Because the foundation was laid way before we were born. Now we have known that foundation closed a door in our life. How do we get now the key to open that door? How do we demolish that door that has been a nuisance for as long? This is what I'll be training next week Friday. It is my prayer that you won't miss this session. It is my prayer you may share this message with your friends, relatives, and even enemies, because I believe it will be of great use to them. It shall help them to understand the pure revelation of the Word of God, that we may be in a position to be blessing to others. I want to speak a blessing to you. Father, in the name of our Lord Jesus, I stand before your presence one more time in this altar. I speak your grace and power upon my viewer and my listener wherever they are. Those who are watching from overseas, those who are watching from a distance, I speak your blessing upon them as they purpose to follow every teaching that I place on this platform. It is my prayer that you are taking them to the next level, not for my own sake, but for your own glory. God, may you manifest in their lives. May you give them the grace to move to the next level for the glory and honor of your name. I stand before your presence. Those who are sick, I speak your healing. I speak your grace upon them. And God, next week, Friday, God, when we shall be talking about the keys, Lord, may you give us the grace. May you avail them. Let them not be sick. Let them not lack the resources that are worthy for them to watch this message. God, may you be up their provision, of God. And I know, Jehovah, you are taking them to the next level. I speak your grace upon them. It is in the name of the Lord the Father, I pray to us and give thanks. Amen, amen, amen.